Kila kitu katika maisha yetu kipo kwenye ramani ya Mungu, kimepangiliwa. Yaani ukiona kinatokea kimepangiliwa. Ilikuwa kuwaje aje binti Farao, alafu ni mdada ambaye alikuwa anatafuta mtoto hajapata, amefanyia ibada za miungu yote imeshindikana, mimba imegoma. Unaona jinsi ilivyo, eh? Anamuona mtoto pale anasema, hey, miungu ya maji imenipa, na anakachukua anakaita Moshe aliyeokotwa kutoka. Sikia, Mungu kuna saa katika hii vita, kuna saa Mungu anafanya ubabe mpaka nasikia kumshangilia kwa kelele. Ngoja nikwambie ubabe wake. Farao ana mpango wa kuua wazaliwa wa kwanza. Tuko sawa sawa, eh? Yaani Mungu ni mbabe kwa kweli, kwa hapa tu hapa. Alifanya kavita katamu sana. Farao mkakati wake ni kuua wazaliwa wa kwanza. Alafu ubabe wa Mungu vitani unaonekana. Huyu huyu ambaye unataka kumuua ndiye nakuletea, unamlea na hujui ni yeye. Utamlea na hutajua kwamba ni nani, ni yeye. Sikia, kuna mahali ukiona Mungu hajakufikisha, sio kwamba hawezi, ila ameamua akufiche, maana kuna adui anakusubiria. Nakuficha hapa kwanza mpaka nimalize zoezi langu, nakuficha hapa kwanza. Kuna watu mko hapa mlifeli mitihani, sio kwamba Mungu anakuchukia, alikuwa anakuchelewesha ili usiwahi mahala fulani. Na hawa hawa ndio wanaokutunza hawa hawa, na kuna sana kuacha unakuwa nao hao hao, lakini anakuzuia. Sikiliza maneno ya Mungu anavyosema. Mungu anasema ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Anasema hivi, si kwamba nitakuzuia usiingie kwenye maji. Kuna saa nitaacha kabisa, mafuriko yatakuja, na kuna saa nitaacha kelele zitakuja na utaingia, lakini ukipita katikati ya maji mengi wewe huchukuliwi. Mungu, inakuwaje? Naona kuna moto mbele yangu, niepushie moto. Unashangaa moto unakuja. Unafunga na kuomba, Baba naona moto, kuna balaa linakuja kabisa. Unafunga na kuomba, moto bado unakuja. Mungu anakuambia sikiliza, usikariri, sio kila unachoomba mimi ninakupatia. Mimi sikupi unachotaka, ila mimi nakupa ambacho kinatakiwa kiwe chako.